Hizi ni nchi 7 hatari zaidi kwa usalama Afrika. Ripoti ya hivi karibuni ya amani ya dunia ya mwaka 2025, Global Peace Index, inaonyesha kuwa usalama barani Afrika bado unakabiliwa na changamoto kubwa, hasa kusini mwa jangwa la Sahara. Je, unajua kwamba kwa sasa nchi 3 kati ya 10 zenye migogoro mikubwa zaidi duniani zinapatikana barani Afrika? Na kwamba zaidi ya watu milioni 122 wamelazimika kuyahama makazi yao kwa nguvu? Leo nitakupeleka katika safari ya kina kuangazia nchi 7 hatari zaidi kwa usalama barani Afrika kulingana na ripoti ya mwaka huu. Ya kwanza ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Kwa sasa ndiyo inaongoza kama nchi hatari zaidi barani Afrika. Ripoti ya GPI ya mwaka 2025 imeiweka miongoni mwa nchi 5 hatari zaidi duniani. Kwa mwaka mmoja uliopita pekee, amani nchini humo imeshuka kwa asilimia 4.5. Sababu kubwa ni nini? Mapigano kati ya wanajeshi, majeshi ya serikali na waasi wa M23, kundi linalodaiwa kuungwa mkono na Rwanda. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa kuna kati ya wanajeshi 3,000 hadi 4,000 kutoka Rwanda wanaoshiriki kwenye mapigano haya. Matokeo yake ni nini? Maelfu ya raia hupoteza maisha, mamilioni huyahama makazi yao na hali ya amani hudidimia kila kukicha. Pili ni Sudan. Sudan nayo ipo katika nafasi ya pili barani Afrika, lakini ya tatu duniani kwa ukosefu wa amani. Vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya jeshi la Sudan SAF na kikosi cha Rapid Support Forces RSF vimevuruga taifa hili tangu April 2023. Kwa mwaka huu uliopita, zaidi ya watu 6,800 waliuawa na mamilioni wakayakimbia makazi yao. Mji kama Khartoum imekuwa ni kitovu cha mapigano na hata mashirika ya kibinadamu yameshindwa kutoa misaada kwa sababu usalama hauna uhakika. Sudani imezama kwenye giza la machafuko. Tatu ni Mali. Tukihamia Afrika Magharibi, Mali tangu mwaka 2012, nchi hii imekumbwa na ugaidi wa wanamgambo wa Kiislamu. Maeneo kama Timbuktu, Gao, Mopti na Menaka yamekuwa na hali mbaya ya kiusalama. Vikwazo vya barabarani, mashambulizi na mabomu na raia kukimbia makazi yao imekuwa ni hali ya kawaida sana. Julai 2025 hali ilizidi kuwa mbaya zaidi, na hivi majuzi kumeenea uvumi wa njama za mapinduzi ya kijeshi. Ingawa serikali ilisema washukiwa wamekamatwa, lakini bado nchi hiyo iko kwenye sintofahamu kubwa sana. 4. Burkina Faso. Tangu mwaka 2015, Burkina Faso imeingia kwenye mgogoro unaochochewa na vikundi vya jihad. Kufikia 2025, asilimia 60 ya ardhi ya nchi hii haipo tena chini ya udhibiti wa serikali. Vikundi kama JNIM na ISGS vinaendelea na mashambulizi dhidi ya raia na vituo vya jeshi na hata katika shule. Matokeo yake, zaidi ya watu milioni 2.3 wameyakimbia makazi yao. Familia zimegawanyika, watoto wameshindwa kuendelea na masomo na wengi wanaishi katika hofu ya kesho. 5. Somalia. Somalia bado inakabiliwa na tishio kubwa la Al-Shabaab. Mnamo Agosti 2, shambulio moja pekee lililenga mgahawa mjini Mogadishu na liliua watu 37 na kujeruhi zaidi ya 200. Na mwezi Machi, shambulizi la anga lililotekelezwa na ndege zisizo na rubani kutoka Uturuki liliua raia 23 wakiwemo watoto 14. Zaidi ya mapigano ya kijeshi, Somalia pia yanakabiliwa na migogoro ya kikabila na upungufu wa rasilimali. Kwa watu wa Somalia, usalama bado ni mdogo na ni ndoto ya mbali sana. 6. Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR imeendelea kugubikwa na mapigano tangu muungano wa makundi yenye silaha CPC ulipoanzisha mashambulizi dhidi ya serikali mwaka 2020. Mapigano haya yalivuruga mkataba wa amani wa 2019 na sasa raia bado wanaishi katika hali ya hofu bila uhakika wa amani ya kudumu. 7. Nigeria. Nigeria inaorodheshwa nafasi ya 7 barani Afrika kwa hatari ya usalama. Sababu kubwa ni mashambulizi ya Boko Haram mwaka 2024. Shambulio katika jimbo la Yobe liliwaua makumi ya watu na kuamsha kumbukumbu ya hofu kubwa. Kwa sasa Nigeria inakabiliwa na ugaidi, wizi wa silaha na migogoro ya kikabila, Hali inayoifanya kuwa moja ya nchi hatari zaidi. Ripoti hii ya 2025 pia ilitangaza hali ya usalama Afrika Mashariki. Kenya imeorodheshwa nafasi ya 14 barani Afrika kama nchi yenye ukosefu mkubwa wa usalama. Uganda ipo nafasi ya 23 ikionekana pia kutokuwa na usalama, lakini Tanzania imeorodheshwa miongoni mwa nchi salama zaidi ikiwa nafasi ya 73 duniani. Hii inamaanisha Tanzania kwa sasa ndiyo salama zaidi katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Je, unadhani kuna tumaini la amani Afrika? Ni suluhu gani unafikiri zinaweza kuisaidia kupunguza migogoro hii? Tuandikie maoni yako hapo chini tafadhali.